Subhanaka Allahumma ya ilahi ya ilahi idha kana hadha hilmuka bifir'auna alladhi qala ana rabbukumul a'la fakayfa yakunu hilmuka bi'abdin qala subhana rabbiyal a'la. Ilahi idha kana hadha 'atfuka bifir'auna alladhi qala ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi fakayfa yakunu 'atfuka bi'abdin yaqulu la ilaha illa Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah yunadi fi hadith al-qudsi yaqul ana Allahu la ilaha illa ana man aqarra li bil wahdaniyah adkhaltuhu hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah الشفيع المشفع السراج المنير صاحب الكتاب الأبقى والقلب الأتقى والثوب الأنقى وعلى آله وأصحابه أهل التقى. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake, nikiondoka na nyinyi moja kwa moja ala janahin min nuril iman linaisha fi hadha al-yawm al-mubarak bimash'ati llahi ta'ala bifadli tasbih. Khutba ya leo tutakayosoma juu ya mimbar kwa lugha ya Kiarabu, tukiielezea kwa lugha tunaoifahamu sote, lugha ya Kiswahili, tunaizungumza juu ya tasbih. Ma huwa tasbih? Tasbih ni kitu gani? Tasbih ni nini? At-tasbih huwa adh-dhikru alladhi kana tataraddaduhu al-jibal wat-tayra ma'a Dauda alayhi salam. Tasbih ni ile ambayo waliokuwa wakileta majabali yanaleta tasbih, ndege wanaleta tasbih pamoja na Bwana Mtume Daud alayhi salam. Liqaulihi ta'ala wasakharna ma'a Daud aljibala yusabbihna wat-tayr. Subhana. Mwenyezi Mungu asema tukamsahilishia Bwana Mtume Daud. Akansahilishia nini? Akansahilishia majabali na ndege, wakawa wako pamoja. Bwana Daudi yuko na majabali, Bwana Daudi yuko na ndege, wakimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona ni kitu cha ajabu kwamba majabali na ndege kwa kwamba watamka. La, si kitu cha ajabu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Majabali yanaizungumza, ndege wanaizungumza. Tuje katika Jabal Uhud lililoko Madina, huku likitamka na masahaba wote wakisikia, akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Ya Rasulullah, ana uhibbuka, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nakupenda wewe na ninawapenda wafuasi wako wote. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbu, Jabal Uhud latupenda na sisi tukwambia Jabal Uhud tukupenda. Jabal Uhud latamka. Tuangalie kutamka kwa ndege. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wat-tayru saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Wat-tayr, ndege wa ulimwengu mzima, kila mahali katika mji, katika nchi, katika kijiji, kila mahali penye ndege, swafatin, wakati wanapofungua zile mbawa zao, walioko karibu na ardhi, walioko juu ya anga, walioko juu ya anga zaidi, ndege wote, kullun qad alima salata, kila ndege anajua namna ya kumswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tasbiha, wanajua ndege namna ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, ikiwa ndege ajua namna ya kumswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nasi ya Qur'ani, ndege wanafahamu namna ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe yataka tufanye nini? At-tasbih huwa dhikru jami'ul makhluqat. Tasbih imewekwa kwa viumbe wote. Msikilize Mwenyezi Mungu asemaje, alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu atuelezea sisi, hamuone hawa viumbe vangu namna wanavyomsabihi Mwenyezi Mungu, walioko juu malaika na walioko kwenye ardhi, wote wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lamma kharaja Zakaria alayhi salam min mihrabihi amara qaumahu bitasbih. Bwana Zakaria alipoondoka kwenye mihrab, alipoajia wale wafuasi wake, akawaamrisha kuleta tasbih. Fakharaja ala qaumihi min almihrabi faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Subhana, akawaamrisha watu wake wansabihi Mwenyezi Mungu wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Musa alayhi salam daa rabbahu bi an yaj'ala akhahu Haruna waziran lahu yu'inuhu ala at-tasbihi wadh-dhikr. Bwana Musa alayhi salatu wassalam daa rabbahu, alimuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, bi an yaj'ala akhahu Haruna wazira, amjalie ndugu yake awe waziri wake, yu'inuhu ala tasbihi wadhikr, amsaidie kuleta tasbihi na amsaidie kuleta dhikri. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Tuko katika mada ya kuleta tasbih. At-tasbihu dhikru ahli aljanna. Ndugu zanguni, tasbihi ndiyo dhikri ya watu walioko peponi wote watakaoingia peponi, huku watakuwa wakileta dhikri. Qala Allahu jalla li'ula al-a'la da'wahum fiha subhanaka Allahumma Wa tahiyatuhum fiha salam. At-tasbih huwa dhikru almalaika, tasbihi ndiyo utajo wa malaika. Malaika wote wanaleta tasbihi. Wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi. Subhana, angalia neema ya ummati Muhammad, ndugu zanguni. Wal malaikatu, mutege masikio muisikilize hii aya vizuri. Wal malaikatu, malaika, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanaleta tasbihi kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayastaghfiruna liman fil ardi, malaika wote wa Mwenyezi Mungu wanatuombea sisi ummati Muhammad Mungu. Madha yaquluna fi istighfarihim liman fil ard, malaika hawa huwa wakisema nini katika istighfar zao kutuombea sisi ummati Muhammad? Isma biudhni qalbika la biudhni jismika lita'iyaha aludhnu alwa'iya. Ndugu yangu, isma biudhni qalbika, sitaki unisikilize kwa masikio haya, nisikiliza kwa masikizi ya moyo wako. Lita'iyaha aludhnu alwa'iya, ili yapate kukaa yale ambayo kwamba nitakayokuelezea. Yaqulun, malaika wanatuambia sisi istighfari huku wakisema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Subhana, malaika wanawaombea Mungu ummati Muhammad, wamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiwe mkundufu wa kila jambo, rehema zote ziko kwako, ujuzi wote ni wako. Sisi malaika tunakuomba juu ya ummati Muhammadi uwasamehe makosa yao kwa wale ambao kwamba waliorudi kwako, waliofuata ndia yako, tena waqihim adhab aljahim, na uondoshe adhabu ya moto, usiwatie ummati Muhammad ndani ya moto. Subhana, waqihim adhab aljahim, waondoshe adhabu ya moto. Malaika wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi ummati Muhammadi, watuondoshe Mwenyezi Mungu adhabu ya moto, aiweke kando. Na sisi tukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ajirna minan nari salimin. Malaika wanaendelea wakimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana, ewe Mola wetu, baada ya kuepushia na adhabu ya moto, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ile pepo uliowa promise, pepo uliowaahidi Mwenyezi Mungu, basi usiwakoseshe, waingize ummati Muhammad na mtume wao Muhammad. Isitoshe, malaika wanaendelea kutuombea, waqihimus sayiat, na uepushie kila sampuli ya makosa. Waman taqi sayiat faqad rahimta, na utakayemuondoshea lile kosa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umemhurumia kwa rehema zako azza wa jalla. Wa dhalika huwa alfawzul azim. Ukifanya hilo Mwenyezi Mungu, ukitukubalia dua zetu, hiyo itakuwa ndio kufaulu kukubwa kwa ummati Muhammad. Ndugu zanguni, wayusabbihu ar-ra'du bihamdi, radi hii tunayoisikia wakati wa mvua, mlio mzito, kila mmoja akafunga masikio yake na makelele yote yale ya radi, na huku pamoja na makelele ya radi, radi yenyewe huwa ikimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi tusabbihu lahu as-samawati wal ardu wa man fihinna, zilizoko juu Katikati, zilizoko kwenye ardhi, zote zinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote, si malaika ndugu zanguni, si majini, si binadamu, si wadudu, si wanyama, si miti, yote huku inamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini sisi zile tasbihi huwa hatufahamu wakati vitu kama hizi zinapomsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan bimadha yufidu tasbih? Je, kuna mengine katika tasbih inayotupa faida sisi? Ardha nafs, ardha nafs, ardha nafs. Wama asmaha min ghaya an tarda, yaqulu subhanahu wa ta'ala, wasabbih bihamdi rabbik qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda, la'allaka tarda. Ndugu zanguni, faida nyingine ya tasbihi hiyo, tasbih Mungu atuamrisha sisi sasa waja wake, atuambia wasabbihi bihamdi rabbik, msabihi Mola wako kabla tului shamsi, kabla jua halijatoka wakati wa alfajiri. Ndio tukikaa kwenye misikiti tukaleta nyiradi, tukaleta tasbihi, wa kabla ghurubiha, na kabla ya jua kuzama, tayari ummati Muhammad huwa wakileta tasbihi. Wa min anai llaili, nyakati za usiku tumeinuka kwa salatu tahajjudi tukimsabihi Mwenyezi Mungu. Vile vile akatuambia tena fasabbihi wa atrafa nahari, katikati ya mtana pia msabihi Mwenyezi Mungu. Mukifanya hivyo la'allaka tarda, la'allaka tarda, tayari utakuwa umeshaingia katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa umeingia kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa aina makanuk? Makanuk awalan, fallahu subhanahu wa ta'ala yudhilluka fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, atakuita akufunike kwenye kivuli chake siku ambapo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yahshuruka tahta rayati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na atakufufua chini ya bendera ya Mtume Muhammad. At-tasbih ya ibn Adam tariquka ila ar-ridha. At-tasbih tariquka ila ar-ridha. Isma' ma'i wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqumu wa min al-layli fasabbihuhu wa idbara an-nujumi. Aya ya kwanza nimekwambia wa idbara an-nujumi. Aya ya pili wasabbih fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi wa min al-layli fasabbihuhu wa adbara as-sujudi. Ya kwanza wa idbara an-nujumi, ya pili wa adbara as-sujudi. Subhana, angalia matamshi lafzi za Qur'ani namna zinavyotuelekeza katika ndia iliyo nzuri, katika ndia ya usawa, katika uhodari wa Mwenyezi Mungu, namna alivyotumia matamshi yake ndani ya Qur'ani. Ambiwa ya Muhammad akthir min at-tasbih fa innaka bi'ayunina, leta tasbihi kwa ungi, wewe uko katika hifadhi yangu. Ikiwa Mtume Muhammad aambiwa alete tasbihi, atakuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Na hii haikuja kwamba ni khas lilhabibi Muhammad, imekuja liumumi. Na wewe vile vile ukileta tasbihi utakuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-tasbih yaruddu al-qadar. At-tasbih yaruddu al-qadar.
Biidhnillah. At-tasbih yaruddu al-qadar biidhnillah. Kama dhakara rabbul kauni min fawqi sab'i samawati fi qissati sayyidina Yunus alayhi salam, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batni ila yawmi yub'athun. Kana yaqulu fi tasbihihi la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Bwana Umar ibn al-Khattab akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahadha khasun li Yunus au lilumumi, hii ni special kwa Nabii Yunus au na sisi pia? Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kana ma indahu jawab, akanyamaza Mtume. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akatuma Jibrili haraka, nenda kampe jawabu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anjibu Bwana Umar ibn al-Khattab, amwambie wakadhalika nunjil mu'minina, na yoyote atakayesema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, na mimi nitamuokoa kiumbe changu, nitamuhifadhi kiumbe changu, nitamkidhia haja zake kiumbe changu kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Hii si special kwa Nabii Yunus peke yake, ni special kwa ummati Muhammad wote. Mwisho kwa kumalizia kwamba wakati ushasonga, tukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ij'alna mimman yusabbihuka kathiran wa nadhkuraka kathira, fasubhanaka Allah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa midada kalimati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.